Pangoni.
Eh.
Lazima nyoka itaingia wapi? Pangoni.
Pangoni, yes.
Na Ann akasema si vizuri nyoka iingie pangoni bila nguo. Amenunulia nyoka nini? Nguo.
By the way.
Na mimi nataka tu kusema you are a very amazing woman.
Ndio.
Wale watu wanakuchocha wakisema ati "Oh, mbona Anne Waiguru nimenunua condoms." Anne Waiguru anawajali, anajali familia za hawa magavana wote, ma MCAs wote, ma speaker wote, wote.
Ma MCAs, ma speakers, ma ministers wa county, ma deputy speakers, majority leaders.
Feel free kushiriki mkiamua ya kwamba hiyo ndio kazi nawapeleka huko, kama hiyo ndio devolution ambayo mnaenda kufanya huko, mkienda kugatua vitu kadha wa kadha, mugatue kama mumejiprotect.
Kugatua. Yes. Yes.
Kitu ambayo nataka tu kuambia Anne Waiguru ni kwamba tenders kama hizo akuwe anatangaza, kwa sababu kama mimi niko na a relative of mine ambaye kazi yake ni kazi ya condoms.
Yes, sir. Yes.
Hakuna kazi ingine anafanyanga. Asubuhi akiamuka anafikiria condoms, lunch anafikiria condoms, usiku anafikiria nini?
Condom.
Condoms.
Yes.
Ningeweza kuzungumza na huyo cousin yangu, tungeweza kupata huyo tenda, ningeweza kumpatilia hizo condom kwa bei nafuu sana. But it is okay. Hii ni ya kwanza, kuna nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinakuja. But Madam Anne Waiguru, thank you very very much. Umefanya kazi ya maana.
Unajua hii conference ni ya mwaka wa sita ya devolution.